Hivyo basi ninawaomba sana ndugu zangu, tukishamaliza kula na taratibu zingine, basi tuendelee na kawaida, kwa maana eneo hili tutawanyike na tuendelee na shughuli zingine, si ndio? Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana hoja?
Kama kiongozi wenu wa kiserikali, tutakapomaliza kula chakula mahali hapa, kila mtu aende nyumbani mwake, kila mtu aende kwenye majukumu yake. Pasionekane mtu mwingine akiendelea kuzunguka kwenye maeneo haya.
Na msiba huu utachukua miaka mingi mpaka utoke kwenye roho za watu. Watu wa Kilolwa na kata ya Lemara na jiji la Arusha, msiba huu utachukua siku nyingi. Sasa msiba wa mtoto wenu ni matendo yake yalikuwa ni matendo makuu. Mungu amlaze shujaa Bariki mahali pema peponi.
Nasema Kusaga ametutengenezea kumbukumbu ambayo ni nzuri, ambayo hata kwa ule mtoto itakuwa kwenye historia.
Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Shughuli ambayo ilianza kwa wiki moja mfululizo imetamatika leo siku ya Jumapili ya tarehe 19 baada ya Tanga Ndugu kuondolewa katika eneo hili ambalo alikuwa anaishi Bariki. Waliofanya shughuli hii ya Tanga Ndugu ni wananchi wa hapa ambao ndio ndugu halisi wa Elibariki, ambao walimsaidia enzi akiwa hai kwa kumpeleka hospitalini na kumpatia matibabu licha ya ndugu kumtenga Elibariki ambaye kwa sasa amepumzika katika nyumba yake ya milele kule maeneo ya Moravian. Shughuli ambayo imebaki hivi sasa ni shughuli ya eneo lile ambalo alikuwa amezikwa Elibariki kuvunjwa kwa sababu ilikuwa ni baa, ili aweze na eneo lile kufahamika kama eneo la makaburi. Lakini viongozi mbalimbali wa kiserikali wamefika hapa, akiwemo diwani, akiwemo mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na polisi kata. Kikubwa zaidi, wamewataka wananchi sasa kutofika eneo hili tena kwa sababu shughuli ambayo ilikuwa inafanyika kwa siku zote imeshatamatika leo. Watu wamepika, mbuzi tatu zimechinjwa, lakini vyakula tofauti tofauti vimeliwa maeneo haya kwa furaha na upendo. Lakini kikubwa zaidi, hili linaendelea kubaki funzo kwa wale wote ambao huenda walikuwa hawaishi na watu vizuri, ambao walikuwa wanadhani fedha inaweza ikawa kila kitu katika maisha yao, lakini kumbe utu na nidhamu kwa watu ndio utajiri mkubwa, na ndicho ambacho kilifanyika kwa Elibariki enzi za uhai wake, kwa sababu aliwasaidia wengi kwa moyo wake bila kulipwa na mtu yeyote, licha ya kwamba baada ya hapo katika ugonjwa wake ndugu zake walikaa mbali naye. Huenda unaweza ukawa unaishi katika nchi ya ugeni, lakini nidhamu yako na utu wako unaoishi nao pale maeneo yanayokuzunguka, hao ndio ndugu zako wa damu kuliko wale ndugu ambao umezaliwa nao. Mimi naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Asanteni sana wale wote ambao mmekuwa mkifuatilia taarifa hizi, hasa katika msiba huu wa Elibariki ambao tumekuwa tukiuripoti kupitia Kusaga TV. Mimi ni mwandishi wa Wananchi, nikutakie wakati mwema.
Maisha ya Elibariki, ijapokuwa simfahamu huyu mtu, ndani yake kulikuwa na roho ya ukuu. Ndiyo maana unaona jamii imekusanyika kwa mtu mkuu kuweza kupeleka mwisho wake ulio mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipozungumza ile neno ni tafakari sana. Hatuoni ndani yake, hatuoni ukuu nje, lakini Mungu alikuwa amembebesha vitu vya ukuu vilivyogusa jamii kwa namna moja au nyingine, kwa upendo, kwa amani, kwa ushauri, hata pia kwa maisha ya kawaida aliyoyaishi. Ikafanyika ni sehemu kubwa sana ya ukuu wake alipokuwa katika uhai wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini maandiko matakatifu yanasema mambo mengine pale. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Watu wa Mungu, tunaishi katika dunia ya vitu vilivyoharibika. Tunaishi katika ulimwengu wa mioyo ya watu wengi iliyoharibika.
Biblia inatutaka mimi na wewe kuishi maisha ya uvumilivu. Ni vitu vingi unaweza ukavipitia kwenye maisha. Ni vitu vingi unaweza ukaviishi ambavyo ukasema kwamba sidhani kana kwamba nitafika mwisho. Lakini kama kwamba ukiwa mvumilivu ukavumilia mpaka mwisho, utaona neema ya Mungu ikikusaidia. Maana mwenye uwezo wa kuvumilia mambo ana nguvu ya kustahimili mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiweza kuangalia, naamini watu wengi tulioko mahali hapa, kila mmoja ana mke na wengine wana waume zao. Mke uliye naye katika nyakati hizi za uhai ni mengi sana ambayo anakuvumilia we baba ambaye unaishi naye. Na mke vivyo hivyo, mume unayeishi naye kuna mengi sana anayavumilia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye anayaona kabisa huyu baba hawezi kubadilika. Kwa hiyo ninachoamua, ninaamua kuvumilia tu. Naye baba anasema huyu mama katika hili hawezi kubadilika, lakini naishi naye, ninaamua kuvumilia kuishi naye kwa sababu ni mke niliyepewa. Vivyo hivyo jamii ambayo tumepewa na Mungu ya Ilkiroa ni jamii pendwa ambayo kila mmoja inamtaka aweze kumvumilia mwenzake. Haijalishi madhaifu ya mwenzako jinsi alivyo. Madhaifu ni sehemu ya maisha kuonesha kwamba hatujakamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwa madhaifu ni sehemu ya maisha inaonesha kwamba hatujakamilika, basi ni bora kuwa wavumilivu. Kuvumiliana na kushauriana kuna nguvu kubwa ya kutengeneza jamii iliyo bora. Watu wa Mungu, haleluya. Mimi nimeona mfano mkubwa hapa kwetu. Tumekubali kubeba uvumilivu na hili jambo tukalibeba sisi kama familia. Mimi kama mchungaji nawapongeza sana. Watu wa Ikiroa nawapongeza sana. Mmeonyesha moyo mkubwa na viongozi wa serikali wamejitoa, wameonyesha uvumilivu. Ingelikuwa hatuna moyo wa uvumilivu, jamii ingeanzisha ghasia kubwa sana. Lakini kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi Ilkiroa, na maombi yanayofanyika na watumishi wa Mungu huku, ninaona moyo wa uvumilivu kwa mama, ninaona moyo wa uvumilivu kwa baba, ninaona moyo wa uvumilivu kwa vijana. Huu moyo uendelee kudumu katika watu wa Ilkiroa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ombi langu kubwa, ninaomba tusije tukaacha kuendelea kuvumiliana. Wewe baba, wewe mama, Mungu amekupa watoto, endelea kuwavumilia pamoja na matatizo walionayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu hawezi kukupa mzigo ambao hawezi kubeba. Hawezi kukupa jaribu ambalo halina mlango wa kutokea. Kila mzigo unakuaga mwepesi kwa baba au kwa mama, ikiwa tu utakuwa na moyo wa kuvumilia. Maana moyo wa uvumilivu umebebwa na watu wakuu. Ni viongozi pekee ndio wamebeba moyo wa uvumilivu. Mama na baba ni viongozi wa kwanza wa malezi wa kijana tangu akiwa mtoto mpaka anakuwa mtu mzima. Kwa hiyo moyo ule wa kulea unaonesha tu tosha ya kwamba ni moyo wa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombi langu ninawaomba tuendelee kuvumiliana katika hali zote, ili mwisho wetu uweze kuwa na heri. Tukivumilia mpaka mwisho kama Yesu anavyosema, atakayenipenda na kunivumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayefanyeje? Atakayeuona uzima wa nini? Uzima wa milele. Kwa hiyo mimi na wewe tukiamua hivi leo kuvumilia mambo yote na kuacha kuamsha ghasia na kuacha kuamsha chuki na kuacha kuamsha masimango na kuacha kuamsha mabaya, uwe na uhakika uzima wa milele tutauona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu uzima, uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu. Ikiwa uvumilivu ni sehemu ya tunda la Roho Mtakatifu, ukibeba uvumilivu ndani yako, Roho wa Mungu atakuwa pamoja na wewe na maisha yako yatakuwa thabiti, na utaimarika katikati ya watu walio dhaifu, na utasimama na kuendesha kitu kilichoharibika kwa nguvu ya utukufu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia neno la Mungu inasema jambo la tatu, ya kwamba kuliko roho ya kiburi. Jamani, watu wote wa Mungu, haleluya. Katika jamii tunazoziishi nyakati hizi, watu wengi sana tumekuwa na viburi, viburi vya hovyo. Samahani sana kwa kusema namna hiyo. Kiburi cha uzima, halafu hujui kwamba ni Mungu ndiye amekupa huo uzima. Kiburi cha mali, halafu hujui kwamba ni Mungu ndiye amekupa hizo mali. Maana nazungumza hilo kwa ujasiri kwa sababu maandiko yanasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Kwenye kitabu cha Zaburi ya 24, fedha na dhahabu na vitu vyote viujazavyo ulimwengu ni mali ya Mungu. Na amesema katika Mathayo sura ya 7 ule mstari wa 7, omba nami nitakupa, ukibisha nami nitakufungulia, ukitafuta utaona. Hauwezi kutafuta kitu ambacho Mungu hajakuonesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na kwenye kitabu cha Isaya anasema, na mimi ndiye Mungu niliyekuona wewe ni wa thamani, nitakupa nguvu za kupata utajiri. Utajiri unaupata kwa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakushushii pesa, anakushushia nguvu ya kupata utajiri. Na hiyo nguvu ni kibali, na hiyo nguvu ni neema, na hiyo nguvu ni afya tulionayo. Lakini washangaa watu wengine ni wajabu, kwa sababu ya afya walizonazo anakuwa na kiburi cha uzima. Kwa sababu ya fedha na mali alizonazo anakuwa na kiburi cha mali. Kwa sababu mwingine unakuta hata ni mke tu aliye naye, kwa sababu ni mzuri kuliko labda wanawake wengine, anakuwa na kiburi. Mwingine ni baba vivyo hivyo, au ni mama, anakuwa na kiburi kwa sababu ana kitu ambacho kinampatia kipato kila siku, anakuwa na kiburi. Wengine ni vyeo. Mimi nimejifunza kitu kikubwa sana kwa viongozi wetu wa serikali za mitaa. Viongozi wa Ilkiloa, Mungu awabariki sana. Hawakuonesha kiburi cha nafasi walizonazo, waliamua kushuka na kunyenyekea. Ndipo pale tunda Roho Mtakatifu la uvumilivu tunaliona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingelikuwa ni mtu mwingine kichwa chake kingekimbia hapa, lakini kwa sababu ya uvumilivu na kutokuwa na kiburi cha madaraka, wameamua kusimama pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna wengine wana viburi vya maeneo. Tuna maeneo makubwa, tuna hiki na kile, tuna magari, tuna vitu gani, lakini anasahau kwamba vitu vyote vilivyoko kwenye mkono wake hajavipata kwa nguvu zake, amevipata kwa mkono wa Mungu aliye hai. Maana Mungu ana nguvu ya kukupa na ana nguvu ya kukunyang'anya. Ikiwa ana nguvu hiyo, basi sisi kama watoto wa Mungu imetupasa kutokuwa na kiburi. Kiburi ni kaburi lako mwenyewe. Ukiwa na kiburi, kaburi lako litakuzika, ambacho ni kiburi. Maana watu watakuona. Kumbuka unaishi katikati ya jamii ya watu, na watu wanapenda mtu mnyenyekevu, mtu mwema, mpole, mwenye upendo, mwenye maono. Maana mtu mwenye kiburi hawezi kuwa na maono yoyote katikati ya jamii. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana kiburi kitakupa ubinafsi. Haleluya, haleluya. Na kiburi kitakufanya kuzalau watu wengine. Sisi kama watoto wa Mungu, Mungu aliyetupa uzima leo, imetupasa kutafakari maisha yetu tangu sasa na kuelekea huko mbele tunakokuelekea. Kuna mfano mmoja nilipewa na baba askofu, nilikuwa namuuliza maswali kadha wa kadha. Akaniambia kwamba unaweza ukawa katikati ya jamii, ghafla ghasia ya maji ikatokea, halafu hauna nafasi ya kuweza kuvuka kuelekea ng'ambo nyingine. Lakini ukiwa katika taharuki ile, ukaona kuna kigogo kimoja kimeharibika au kimeoza, yani kuna gogo ambalo limeharibika ambalo halina nguvu kabisa na haliwezi kuendelea, na unaona kabisa haliwezi kukuvusha, lakini lile gogo ulipolishika likakupa nafasi ya kuweza kuvuka kuelekea ng'ambo nyingine, usije ukalikanyaga Na ukaliharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana limekuvusha. Haleluya. Haleluya. Limekuvusha. Kitu chochote ambacho kina nguvu ya kukuvusha kupeleka sehemu nyingine ni cha kukiheshimu. Haleluya. Watu wengi sana tunadharau dharau tu vitu. Na ukichunguza sana ukiangalia ni kwa sababu ya viburi ambavyo tulivyo navyo. Lakini ombi langu kama mtumishi wa Mungu leo, ninaomba tuwe na moyo wa unyenyekevu. Tusiwe na moyo wa majivuno. Maana kinyume cha kiburi ni majivuno, si ndio? Kama hauna kiburi, basi wewe ni mnyenyekevu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutafakari, tuangalie maisha yetu ambayo tuliyopewa, ambayo ni zamana hivi leo ya kuishi hapa duniani. Maana kila mmoja hapa ana muda wake. Tumepanda basi moja kubwa, lakini kila mmoja ana kituo chake cha kushuka. Sasa ni vizuri kutathmini sana kwamba je, mwisho wangu utakuwa heri au utakuwa ni shida? Maana ni bora mwisho ukawa heri kuliko kuwa shida. Watu wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ombi langu kwako mama, baba, binti, kijana ulioko mahali hapa, tafakari namna jinsi ambavyo unavyoenenda. Tumeangalia maisha ya kijana wetu Elibariki. Na mimi kuna kitu kikubwa umejifunza sana. Umejifunza na ukatathmini kwa hili neno, heri mwisho wa jambo kuliko nini? Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Manake mwanzo unaweza ukawa mbaya, lakini mwisho ukawa uliotukuka. Na kwenye kitabu cha Isaya 49 maandiko matakatifu yanasema Mungu analiangalia jambo la mtu mwishoni halafu mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama Mungu maisha yetu anayatathmini tangu mwanzo, tangu mwisho mwanzoni, uwe na uhakika Mungu anauangalia mwisho wako utamalizaje. Mungu anaangalia wewe utamalizaje. Kwa ni vizuri ukatathmini unaenda kumalizaje. Haleluya. Inaweza ikawa ni mimi leo nimetoka hapa, Mungu kwa upendo wake akanichukua. Kuchukuliwa na Mungu sio dhambi. Haleluya. Ni safari ya maisha. Lakini je, ninamalizaje? Hebu angalia unamalizaje? Ni vingi ambavyo hatuwezi kurudi nyuma tena ambavyo tumejifunza katika msiba huu. Naomba tu uweze kutafakari unamalizaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Heri mwisho wa neno kuliko nini? Mwanzo wake. Na mwisho huu, siku ya leo tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kumaliza matanga haya. Ninaomba uwe ni mwisho ulio mwema. Bwana Yesu asifiwe. Tusisikie tena manunguniko. Tusisikie tena watu wanalia. Jambo limeanza, limemalizika, uwe mwisho ulio mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni ushirika tumeuonyesha. Kama ni umoja tumeuonesha. Kama ni upendo tumeuonesha. Ni ombi langu tumpe Mungu utukufu kwa kumaliza vyema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno machache napoenda kumaliza, ikiwa pia uko mahali hapa na unatamani kumaliza vyema, ninaomba tuweze kuomba pamoja na wewe. Unatamani, unasema hapana, maisha yangu yasije nikawa nimeanza vibaya nikamaliza vibaya. Bora kama nilianza vibaya, naomba nimalize vyema.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nafasi ya kukutana tena na kuweza kuvunja tanga hili kwa ajili ya ndugu yetu Bariki. Nimshukuru mchungaji kwa neno la Bwana ambalo ametuongoza nalo, lakini nashukuru pia kwa ajili ya maombi ambaye ametufanyia.
Ninaamini makanisa na misikiti ikisimama vizuri katika nafasi zao, basi serikali itakuwa nzuri na itakuwa ya haki na watu wake watakuwa ni watu wa haki. Kwa hiyo nipende kusema kwa kuanuliwa kwa tanga hili, naamini mambo yote ambayo yalikuwa yametatiza, mambo yote ambayo yalikuwa yametokea, na kama kulikuwa na mambo figisu figisu, palikuwa bado na hasira hasira, kwa neno hili kila mtu moyo wake utakuwa umeshuka. Hivyo ni waombe kama kiongozi wenu wa kiserikali, tutakapomaliza kula chakula mahali hapa, kila mtu aende nyumbani mwake, kila mtu aende kwenye majukumu yake, pasionekane mtu mwingine akiendelea kuzunguka kwenye maeneo haya, kwa sababu tumemaliza matanga, na ninaamini binadamu anakosea, lakini makosa yana masamaha na imefika mwisho wake. Kwa sababu tukija kuonekana tena tunaendelea kwenye eneo hili, tunaonekana kama tumedhamiria kuvunja amani na utulivu. Hivyo ni waombe vijana, nafikiri vijana tunasikilizana. Vijana vijana. Basi ni waombe vijana, tutakapomaliza kupata chakula mahali hapa, asionekane awaye yeyote mahali hapa. Wako ambao tumekubaliana kwamba kesho tutaenda kule tukaangalie maelekezo ya UCD wetu yamefanyika, kwamba eneo lile ambao wapendwa wetu wamelala, kwamba pamerekebishwa, pamewekwa vizuri kama wengine wote wanavyoheshimikaga, na pale pawe ni eneo kama hilo. Kwa hiyo wengine kesho tutaenda ili tuangalie hali ilivyo, na kwa fununu tunasikia ni kwamba leo wanaendelea na kusafisha eneo lile. Kwa hiyo kesho tutaenda. Na kuna wengine tuliwasikia wakisema kutakuwa na 40. Sisi hatuna mpango huo kwa sababu hatuna wazazi wa kukaa nao 40. Hatujawaona. Kwa hiyo tuombe, kama kuna jambo lingine basi familia itatushirikisha, lakini sisi kama serikali hapa tumefika mwisho wetu. Kama ni heshima tumemheshimisha. Tanzania imesikia, dunia imesikia. Jana nilikuwa naangalia klipu moja tu ambayo ilirushwa mchana ule juzi, tulipofika saa 3 ya usiku, ina viewers, watazamaji 16,390. Ina maana mpaka leo wanaweza kuwa wamefika 30,000. Kwa hiyo dunia imesikia, Tanzania imeona. Itoshe kusema kwamba kuna maisha mengine baada ya misiba. Baada ya kusema hayo, na mimi nipende kusema ni washukuru wana Ilkiroa. Kwa wale wasiojua maana Ilkiroa, Ilkiroa ni moto, si ndio? Tumeona fire, tumeona moto. Yaani kila kitu kipindi imekuwa moto. Na tunamshukuru Mungu kwa kutupa watu wanaitwa wanaishi maeneo ya Ilkiroa. Basi kwa niaba ya wananchi wote nipende kumshukuru mzee wangu mzee Yonanko na wazee wengine, wa mama, hatuwezi kutaja nafasi moja moja. Lakini bila kusahau tulikuwa na mwanakamati anaitwa Kusaga, alikuwa kwenye kamati ya mazishi. Kama mlivyomkaribisha mjomba kwa mwanazengo, Kusaga naye akaribishwe jamani. Mnamkaribisha eh? Basi kufikia hapo ninaomba jamani tumalize chakula, kwa kuwa tutakuwa na wazee, tutakuwa na watumishi, tutakuwa na viongozi wa serikali. Mkifanya jambo lolote ambalo halitapendezesha watu, itaonekana tumeshiriki. Kwa hiyo tunaomba tufanye kwa heshima, tukiwaheshimisha wazee wetu, watumishi na sisi viongozi wa serikali.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Ninawashukuru la kusema zaidi ya kuwashukuru kwa jinsi ambavyo Mmeonyesha ushirikiano mkubwa katika swala zima la kifo cha mwanangu tokea lilipotokea, tulipomzika na sasa hivi tunahitimisha. Niliomba nipewe wanachama kama mwanazengwe kwenye ile eneo. Naomba kulikumbusha hilo ili panapotokea swala lolote muweze kunishirikisha kama mwananchi wenu wa eneo hili. Ukiongea sana unaweza ukavuruga mengi ambayo yalishatangulia.
Waheshimiwa vijana wote wa Ilkirogwa, waheshimiwa akina mama, poleni sana kwa janga hili lililotupata. Ni kitendo ambacho nikipeleka kumbukumbu zangu nilikotoka na hapa nimefika leo katika ukongwe huu sijawahi kuona. Na hii ni uthibitisho kwetu kwamba tutende mambo mema tu kwa wanadamu wenzetu, kwa sababu kilichotufikisha katika ili joto lililotokea hapa Ilkirogwa ni matendo mazuri ya huyu mjukuu wangu Bariki, Elibariki, ndio yaliyowauma watu wakajitokeza kila walipokuwa. Lilipotokea tukio hili siku ile, nilisikia mayowe ya sauti nene kule upande wa chini na upande wa juu huku. Nikamwambia mwanangu Allen, lazima kuna mtu amepigwa risasi huko ng'ambo, kwa sababu hii yowe inapigwa na wanaume. Sauti zilizotangulia kutoka ni za wanaume. Baada ya punde kidogo ndio ikaunganika sasa kina mama. Mtaa wote ikawa ni joto la kilio mpaka asubuhi, kwamba Bariki ametutoka, Bariki ametutoka. Tuliumwa sana, vikongwe, kina mama, vijana, wasichana na watoto wote walilia katika Ilkirogwa, kwa sababu hakuna asiyemfahamu Bariki. Bariki alikuwa ni mtu mwenye roho nyofu, roho ya unyenyekevu. Amewasaidia kina mama sana, hasa kuhusu swala la NIDA, kitambulisho cha taifa, na mengine mengi mno wala hawezi kuhesabu. Alikuwa ni mwakilishi mzuri katika ofisi ya kata na mtaa wa Ilkirogwa. Hivyo jamani, poleni sana. Shukurani ya pili, napenda sisi wazee tunatoa shukurani kwa mjomba wa Bariki. Mjomba wa Bariki, asante, Mungu akubariki, kwa sababu umepunguza lile joto kuwa hapa, kwa sababu hakuna msiba usiokuwa na mwenyewe, hakuna mtu asiyekuwa na wakwao. Kama usingefika tungeona kwamba kumbe Bariki alikuwa binadamu aliyotupwa na watu wakwao wote. So watu wengine walipofika hapa walisema msiba umetokea, utakaa wapi? Waliambiwa hakuna msiba hapa. Watu waliambiwa hakuna msiba hapa, ndio watu wakavunjika moyo. Hivyo mjomba, kuna msiba hapa, na msiba huu utachukua miaka mingi mpaka utoke kwenye roho za watu. Watu wa Ilkirogwa na kata ya Lemara na jiji la Arusha, msiba huu utachukua siku nyingi. Sasa msiba wa mtoto wenu ni matendo yake yalikuwa ni matendo makuu, yalikuwa matendo ya binadamu. Bariki alikuwa ni binadamu. Ndio sababu unaona kwamba Vikongwe wameingia, wazee wameingia, vijana wa kiume, vijana wa kike wameingia hapa. Hivyo mjomba, peleka salamu hizi kwenye boma lenu, utakapokwenda waeleze kwamba sio kwamba Ilkirowa ni wakatili, hapana. Lemara ni wakatili, hapana. Ni watu wenye huruma na watu wenye roho za kibinadamu, roho za Kitanzania. Watanzania ni watu wenye roho za kibinadamu. Ndio uliona kwamba jeshi liliingia hapa jana, juzi jeshi limeingia hapa, OCD na wanausalama wengi walikuwa wako hapa, sababu tukio hili lilikuwa ni kubwa sana. Hata sasa hivi nimeona wengi tu hapa. Walipotoka kule juu Moravian, lile tetemeko tu lilokanyaga baada ya kutoka kule Moravian, migomba ilianguka yenyewe. Sio binadamu waliangusha, hakuna mtu aliangusha migomba hii. Ni tetemeko liliingia tu, migomba ikadondoka yote, yote hapa. Hivyo jamani, Mheshimiwa Diwani amesema msiba umekwisha, matanga yameanuliwa, tunaondoka hapa. Nami namshukuru Mheshimiwa Diwani, asionekane tena mtu anakuja kutembea tembea hapa. So msiba umekwisha leo, kwa sababu ukitokea leo kuna jambo limetokea hapa, utahusishwa kwamba unahusika. Mimi naomba tu niishie hapa nikisema kwamba jamani, asanteni sana, Mungu atawalipa. Kila hakuna asiyeona, kama hakuna aliyeona ukihangaika, hakuna mtu ambaye hajahangaika. Tunawashukuru sana sisi wazee wa kongwe, hasa vijana tunawashukuru sana mlivyohangaika hapa. Mjomba, peleka salamu za wana Ilkirowa na Lemara na jiji la Arusha nyumbani kule Rombo, waambie wana Arusha wanawapa pole sana kwa msiba huu. Ni msiba wetu wote. Tutaonana wakati mwingine Mungu akipenda. Nikifika hapa nasema tena kwamba Mungu amlaze shujaa Bariki mahali pema peponi.
Poleni kwa msiba ndugu zangu. Asante sana. Taratibu zote kama viongozi walivyokuwa wanatuongoza hapa zimekamilika, na sidhani kama baada ya chakula kuna zoezi lingine litaendelea ndugu zangu, si ndio? Si ndio? Baada ya chakula kuna lingine linaendelea? Hebu basi ninawaomba sana ndugu zangu, tukishamaliza kula na taratibu zingine, basi tuendelee na kawaida, kwa maana eneo hili tutawanyike na tuendelee na shughuli zingine, si ndio? Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana hoja? Ninawaomba tuendelee kushirikiana zaidi kwenye masuala ya ulinzi na usalama, maana hilo ndio kubwa. Maana baada ya hili kazi zinapoendelea za kawaida, maana yake masuala ya ulinzi na usalama tuendelee kuyaweka mbele, tushirikiane kwenye hayo. Haya yamepita, tuendelee na kazi, tuendelee kushirikiana kwenye masuala ya usalama. Nimeeleweka ndugu zangu? Nawatakia siku njema na kazi njema na wakati mwema.
Nawapongeza sana na Mungu atambariki kila mmoja ambaye amepambana na zoezi hili. Nilikuwa nataka nizungumze, nimshukuru pia mzee wetu mzee Yona, amemaliza kabisa hichi kikao. Kwa maneno aliyozungumza ni maneno ya busara, ni maneno ya hekima. Kwa hiyo na sisi natamani tuyafuate hayo mzee amezungumza. Nilikuwa nataka kuendelea kusema, nisema Kusaga ametutengenezea kumbukumbu ambayo ni nzuri, ambayo hata kwa ule mtoto itakuwa kwenye historia, na kama haki za ule mtoto zitaonekana kwenye kumbukumbu hii, kwa sababu kila mmoja ameona jinsi gani anapambana, ni jinsi gani ya kumhudumia ule mtoto, lakini familia ile inaonekana ina changamoto, si ndio ndugu zangu? Sitaki kuongea mengi, nikiongea mengi sana Najua kuna mengine yanaweza akaibuka, ila nataka niwape tena mrejesho kwamba kule ambapo tumemzika Bariki, lile eneo linaendelea kuvunjwa mpaka sasa hivi. Nadhani mpaka jioni itakuwa imekamilika. Pale patabaki plain na patakuwa ni sehemu ya makaburi tu. Sawa eh? Na mimi kesho pia nitaenda. Kesho nitaenda kuhakiki ili tuone mazingira yalivyokaa. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo niombe. Unajua ukishavunja tanga si umevunja? Na mimi nirudie tu maneno yale yale ambayo viongozi wengine wameshasema kwamba baada ya kula hapa pasionekane mtu tena. Tumeshamaliza, tumevunja tanga na Bariki mwenyewe nadhani ameona. Sawa eh? Ni jinsi gani mmempambania. Hivyo niombe, tukishamaliza kula kila mtu aondoke eneo hili. Sawa ndugu zangu? Yani mtu asirudi kabisa hapa. Tu tumemaliza vizuri. Isiyo tena sehemu ya fujo, kwa sababu tunavyoendelea tutaenda kuharibu kile ambacho tumekitengeneza. Sawa ndugu zangu? Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana na Mungu awabariki.